Hoteli ya Palei, ambapo siku ya tarehe 11 mwezi wa 11 mwaka 2023 niliitwa na Mheshimiwa Pauline Gekul ambaye ni bosi wangu kwenye chumba kinachoitwa VIP. Nilipoingia pale VIP nilimkuta katibu wake anayeitwa Brima na mtu mwingine ambaye kwa jina simfahamu na kijana mwingine ambaye anaitwa Michael. Yule Michael nilimkuta akiwa amepiga magoti na mimi nikaambiwa nipige magoti vile vile, nikapiga magoti pale. Nikaanza kupewa tuhuma za kwamba nimetumwa na mama yake Mpaki kuja kumwaga dawa za kichawi na kuweka sumu kwenye chakula. Mimi nikajibu si kweli, kwa sababu mbona hapa mimi natafuta tu riziki, si kweli hizi tuhuma mnazonipa. Basi ndo wakaamuru wale watu ambao tuliwakuta pale ndani waanze kutupiga, kutulazimisha tukubali kuwa tumetumwa na mama yake Mpaki.
Ndani walikuwa watu wangapi?
Na ndani jumla niliwakuta wanne pale. Mheshimiwa mwenyewe na hao watu wawili na Michael, jumla ni wanne. Jumla ni wanne. Basi tukaanza kupigwa hapo, tunalazimishwa tukubali kwamba tumetumwa. Alipoona tunaendelea kusema ukweli, akaamuru wale watu watuvulie suruali na kutuingizia chupa ya soda kwenye sehemu zetu za haja kubwa. Baada ya hapo akatutishia na kutupiga risasi na kututupia ziwani.
Na wakati huu mheshimiwa, wakati mnaingizia chupa, mheshimiwa alikuwa anashuhudia.
Yeye ndo ametoa hiyo amri na yeye yupo hapo hapo.
Yaani alianzaje mwanzo mpaka akasema kamateni mumweke wananiingize chupa?
Bado sisi tunakataa kama tunasema ukweli sasa. Kwa sisi hatujatumwa. Ndo akasema hao hawajasema bado. Wavuliwe suruali waingiziwe chupa kwenye sehemu zao za haja kubwa. Ndipo wale watu wawili wakachukua chupa wakatuingizia kwenye sehemu zetu za haja kubwa.
Ni chupa za soda, chupa za bia, maana kuna mkanganyiko wengine wanasema chupa.
Yaani chupa zilikuwa ni chupa za nini?
Na ni chupa ngapi?
Chupa ilikuwa moja hiyo.
Ya ni chupa ya nini?
Chupa ya soda ama ya bia?
Na hisi ile ni chupa ya soda, maana ile ilikuwa ni usiku. Hata kuijua sasa ni ngumu, maana tunapigwa, tunashinikizwa, hata kuangalia inakuwa ni ngumu sasa.
Ilikuwa kama usiku wa saa ngapi?
Maana tulipoitwa pale ilikuwa ni saa 2.
Usiku.
Na tuliadhibiwa mpaka saa 8 za usiku.
Wakati Gekul akiwa
Yeye yupo hapo hapo ndio.
Baada ya hapo umbali wa hoteli na ziwani kuna umbali gani?
Ni karibu sana, hoteli ni karibu. Ni karibu sana.
Yesu asifiwe. Ya, nimshukuru Mungu tena kwa ajili ya nafasi hii, lakini nikiwa na huzuni na masikitiko mengi ambayo bila shaka yameambatana na maswali mengi na mshangao mkubwa, yameambatana na mshangao lakini pia hata na mshtuko kidogo kwamba kufutwa kwa kesi ya Pauline Gekul aliyekuwa naibu waziri wa sheria na katiba, lakini Mbarikiwa Mwakipesile ambao ukiangalia kesi ya Pauline ilikuwa ni kumwingizia kijana chupa katika sehemu za haja kubwa. Kimjibu wa taratibu na sheria, yale yalikuwa ni mauaji moja kwa moja, kwa sababu si ubinadamu na wala si utu na wala si haki ya binadamu kumfanyia mtu kwa namna kama hiyo. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba kesi yake imefutwa. Mimi niwaonye mamlaka na niwaambie jambo hili kwamba maisha mnayojaribu kuonesha, naamini ya kwamba mtatumia ubabe mwingi aidha kukaa madarakani na asipatikane mtu kuondoa. Lakini tambueni neno moja kwamba duniani hamna kitu kitakuja kudumu, kila kitu kitapita. Kwa sababu ikiwa huyu mtu yale ilikuwa ni mauaji moja kwa moja, kata anamuingizia kijana kwenye sehemu ya haja kubwa, ni mauaji moja kwa moja. Maana yake analazimisha mfumo alioumba Mungu na kutaka aidha kumwekea namna ambazo zitakuwa zikimwasili mara nyingi, lakini pia hata kumwekea vitu ambavyo vilikuwa visitahili katika mwili wake. Lakini leo hii kesi yake imeachiliwa ama imefutwa na hilo shtaka halipo tena. Lakini tunarudi upande wa pili ya kwamba Mbarikiwa Mwakipesile, tuhuma anayoshutumiwa nayo ama kitu ambacho kilifanya mpaka aende jela kwa mujibu wa katiba zao, lakini pia hata na waliomhukumu wanasema kwa sababu ya kutokusajili kanisa.
Swali moja nalo lauliza ya kwamba hivi ikitokea taasisi ambayo inakuwa inaendesha vitu ambavyo vinaleta impact ama faida kwenye upande wa jamii, lakini pia hata na kwenye upande wa watu, hiyo taasisi hata kama haitasajiliwa, sidhani kana kwamba anaweza akachukua moja kwa moja mshiriki mkuu wa taasisi hiyo au mwanzilishi na kuweza kuchukua hatua za kumpeleka jela pasipo walau kuja kumuuliza ama kumchukulia hatua ambazo hazitamweka katika eneo hilo. Lakini niache huko, mimi nije tu kwenye hapa kwenye hoja yangu ya kwamba huyu mtu kamuingizia Pauline Gekul aliyekuwa waziri wa katiba na sheria, amemuingizia kijana chupa ya kwenye haja kubwa, alafu Mbarikiwa Mwakipesile yeye kafungwa kwa sababu ya kuendesha taasisi bila usajili. Kwa mtu anayekuwa na akili timamu kwamba ni mtu yupi ambaye atakiwa au ameshaachiliwa. Leo Mbarikiwa ndiye aliyetangulia kwenda jela, lakini mpaka sasa bado yuko. Pauline Gekul alifanya tukio hilo, lakini mpaka sasa hivi ndiye ambaye amefutiwa kesi. Ndio maana tumekuwa tukisema ya kwamba watu wa Mbarikiwa si kana kwamba ni wapigaji wa kelele tu. Tunaongea uhalisia wa kitu au uhalisia wa jambo, ya kwamba hata kama ni mtu anamweleza mtu ana akili timamu, haiwezi kamwingia namna kama hii, kwamba je, taasisi aliyoendesha kuna mahali ambapo imeharibu, kuna mahali ambapo inaleta madhara labda. Hapana. Kwenye jamii tumesaidika, tulikuwa ni watu wezi, tulikuwa ni wapiganaji, tulikuwa ni wavuta bangi, tulikuwa ni watu ambao tunalemea watu na kubomoa na kuiba, lakini tumesaidika, tunafanya shughuli zetu sisi wenyewe kwa kujitumikia wenyewe pasipo kumlemea mtu mwingine. Lakini kiongozi huyo aliyetufanya hivyo ama mtu aliyetufanya hivyo ndiye anawekwa jela, alafu kunatokea mtu ambaye ameshiriki sehemu ya mauaji kwa kipande, yeye amefutiwa kesi. Tukiongea haya watu na wanadamu wasema tu Mbarikiwa ni waongeaji sana, ni wapigaji wa kelele sana. Just imagine hata kama ni wewe, just imagine hata kama ni wewe, just imagine, jaribu kuangalia hata kama ni wewe, kwamba inaingia mtu kamuingizia kijana chupa kwenye haja kubwa by force, hadi kijana kujinusuru, leo anafutiwa kesi. Maana yake kwa sehemu ya mauaji. Huyu mtu kafungwa kwa sababu ya tuma kutokusajili. Na ukiangalia vigezo vyote vya kutaka usajili amevizingatia vyote na kuvifuata, lakini hawajataka kumsajili wasajili wenyewe. Lakini yeye ndo amekuwa jela na mpaka sasa hivi hamna dalili wala mwanga kwa kwamba atamtoa lini. Mimi niseme tu ya kwamba nitaendelea kuongea sana utu na ubinadamu. Popote ambapo uovu utaendelea kuonekana, nitaendelea kuongea. Kwa ujumla tu ni kwamba maisha ni zawadi. Ni bora niishi miaka michache nikiwa nimeutendea ubinadamu wangu stahiki yake kuliko kuishi miaka mingi nikiwa nimedhulumu ubinadamu wangu, kitu ambacho hakiwezekani. Nitaongea mpaka tone la mwisho la damu kwa hali yoyote, kwa maamuzi yote ambayo yatachukuliwa. Lakini kama mambo ndivyo yatakuwa hivi, kwamba kwa sababu ni watu ambao wanakuwa na wadhifa fulani wanaweza kufanya fanya juu juu kule tu wakaachiliwa, alafu mtu ambaye anajaribu kuleta ambaye hana kosa lolote na anakuwa hatiani. Hapana, sisi wote ni wanadamu. Hakuna waziri mkuu, hakuna rais, hakuna polisi wa aina yoyote, hakuna mwanajeshi, hakuna mjeshi mkuu yoyote ambaye yeye ni mtu na nusu. Sote tulitoka kwa Mungu, tulizaliwa na wazazi wa kawaida ambao hata sisi pia tunaweza tukafight kuifuatia vyo vyote tukavipata. Lakini nimejaribu kuamini kwa nafasi hizo muongoze vizuri. Mimi niseme ya kwamba nimeumia na kusikitika masikitiko makubwa, na hapa ndipo imekuwa dhahiri ya kwamba Tanzania na uongozi wote ni watu ambao ni waoneaji. Hamna wa viongozi, tuna viongozi waoneaji, si wa viongozi wa wananchi. Hili limenishangaza. Amen.